Ukiniuliza na enjoy nini kwenye muziki wa sasa hapa Tanzania, nitakujibu swali lako kwa jibu jepesi sana. Na enjoy kuona namna ambavyo wasanii wanatoa ngoma kila kukicha back to back, alafu ngoma ni kali sana. Sasa kutokea Konde Music Worldwide, leo Killy ametoa ngoma yake ya pili tangu asajiliwe ama awe signed chini ya Konde Music Worldwide. Ngoma inaitwa Mwisho, ilianza audio ambayo ilitoka mapema sana na baada ya hapo imekuja kutoka video ambayo imetoka jioni hii. Ina kama lisali moja mpaka sasa ninavyo zungumza, na tayari imeshapata views 37,000 so far. Video fulani hivi kali. Kwanza kabla sijazungumzia video, nimpongeze Killy kwa uandishi mzuri sana kwa kupitia ngoma yake hii ya Mwisho. Kama umeisikiliza utakubaliana na mimi kwamba hii ni miongoni mwa ngoma bora sana ambazo tumefungua nazo mwezi huu wa 7. Kwa maana ya uandishi, melodies pia ni kali sana. Na Killy ni kama amejaribu kudhihirisha kiasi gani ameweza kukomaa ama amekomaa kwenye muziki. Utafahamu amekuwa akifanya vizuri tangu zamani, tangu tumemfahamu kwenye muziki, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, sio kwamba anashuka, anazidi kupanda. Naona kabisa kuna baadhi ya vitu vinabadilika, vinazidi kuongezeka kwake, na kiukweli nimefurahi sana kwa hiki ambacho amekiandika ama namna ambavyo ameandika mashairi yake kupitia ngoma yake hii ya Mwisho. Idea ya wimbo ni rahisi tu, sio ngumu sana, kwa maana kwamba Killy ana mpenzi wake, lakini ndio hivyo, mpenzi wake amekuwa msaliti, anachepuka na jamaa mwingine ambaye ni mtu baki tu, au sio? Na Killy amekuwa akijaribu kumpa mpenzi wake kila kitu. Kwa mfano, kuna moja ya line anasema nimekuwa nakupatia mpaka bando, yani unamuunga mpenzi wako bando, alafu bando hilo hilo analitumia kwenda kukusema vibaya kwa mchepuko wake. Yani akiwa na mchepuko wake ana chat naye, anaambia bwana, unajua huyu jamaa mimi niko naye tunapita tu, unajua vitu kama hivyo. Alafu wewe unakuja kujua, imagine utajisikiaje? Ni maumivu makali sana kuona kwamba una invest, unawekeza moyo wako kwa mtu ambaye, ama hisia zako za kimapenzi kwa mtu ambaye anakuchezea ama anacheza na akili yako. So ndio hicho kitu ambacho Killy amejaribu kukiimba kwenye ngoma hii. Na kiukweli kama umesikiliza pia utakubaliana na mimi kwamba namna ambavyo ameamua kuwasilisha hiki alichotaka tukisikie, amevaa uhusika katika point ambayo unaweza kadhani yamemtokea kweli. Yani ni kama ameimba ukweli wa maisha yake. Ingawa ndio hivyo, ni sanaa, inawezekana ameimba labda ni story ilisimuliwa, ama ameimba kwa kufikiria ni vitu ambavyo vinatokea ama vinawakuta watu kwenye jamii tu katika maisha ya kawaida. So namna ambavyo ameivaa hii ngoma humu ndani, unaweza ukahisi kuwa ni yeye ambaye ametokewa na hili tukio. Na video pia nimependa, director Ivan amefanya kazi nzuri sana. Kwa mfano mwanzoni tu video inavyoanza, Killy anakutana na message imeandikwa I miss you too baby, I miss you. Alafu akaweka emoji kama kopa hivi, last night, akafunga vimacho. So huyu ni jamaa anatuma message kwenye simu ya girlfriend wa Killy. Imagine. Jamaa anakuja kuziona hizo message, zinamuuma sana, na hapo alikuwa ndani kwenye gari, anaamua kushuka, anatoka nje, kakasirika Killy. Kama haelewi inakuwaje tena unakuwa na mwanamke ambaye anakusaliti, alafu bila haya kabisa mchepuko wake anatumatuma, anajitumisha tu message, au sio? Baada ya hapo anaondoka, wanakwenda nyumbani na nini. Killy bado hayuko sawa, lakini mwisho wa siku anaamua kumtafuta sasa huyu jamaa ambaye amekuwa akimuibia mpenzi wake. Unaona? Kuna vitu vingi ambavyo naviskip hapo, kama hujaitazama tazama hiyo video utaelewa. Lakini kwa ufupi, Killy anakwenda kumpata huyu jamaa ambaye amekuwa akichepuka na mwanamke wake, na anamkuta sehemu ambayo jamaa walikuwa kama wanacheza karata hivi, yuko Chidi pia na washikaji wengine. Killy anamwangalia sana yule jamaa kwa ghadhabu, kwa hasira. Baada ya hapo anaruka kwenye meza, anakwenda kumrukia na nini, wanapigana kidogo pale, wanaumizana. Killy ndo hivyo anamuumiza jamaa, alafu anaondoka yeye mwenyewe kama kaumia usoni hivi, anaenda kujiweka barafu, anachukua pombe anakunywa pale na nini, just tu kwa hasira ambazo anazo. So ndo hii imekuja sasa kuleta swala la kusema imefika mwisho, mwisho wa mapenzi. Nimechoka kwa sababu nimekuwa nikikupenda lakini wewe hunipendi, nakuwa nakupa kila kitu, bado unaniona mimi bwege tu, unaenda kutoka na mshikaji mwingine. Tena ulivyokuwa huna haya unanisema vibaya kwa huyo mchizi ama kwa huyo jamaa mwingine. Kwa hiyo ni maumivu makali ambayo Killy anajaribu kuelezea kupitia ngoma hii ya Mwisho. Kiukweli ni wimbo mkali, video kali pia, na kila kitu kiko on point. Mazingira pia nimependa, kuna sehemu kama milima inaonekana hivi na nini. Kwa mfano mwanzoni kabisa hapo inaonekana hapo kama sehemu fulani kuna kijani kibichi hivi. Sijui ni wapi hapa wameshutia, lakini ni mazingira fulani mazuri sana ambayo yanavutia kutazama. Ukijani kijani ule na vitu kama hivyo. Lakini hata gari ambalo Killy analitumia ni magari ambayo watu wengi wamekuwa wanapenda sana kutumia kwenye videos ya kitambo kidogo, au sio? So Kama umetazama pia najua utakuwa umefurahi ama umeenjoy kuona baadhi ya vitu kupitia video hii, lakini nimependa pia namna ambavyo amemtumia ama Cheed ameonekana humu ndani, kwa sababu unafahamu tangu aende Konde Music Worldwide ni Killy peke yake ndo ametoa project mbili. Alianza na ile ya kwanza Roho, na baada ya hapo amekuja kutoa hii Mwisho. So inaonekana pengine wanataka Killy asogee, alafu akishasogea labda atakuja kufuata Cheed. Kwa hiyo Cheed pia kuonekana ni kama inaendelea kuwakumbusha watu, jamani yupo Cheed bado na mambo yanaendelea, na hata wao wenyewe ile bond ya ushirikiano wake na vitu kama hivyo. So najua pengine utakuwa na mengi sana ya kusema tangu baada ya kuona video hii ya Killy ya Mwisho, au sio? Nitapenda nione hapo kwenye sehemu ya comments. Umeitazama ngoma hii, una kipi cha kuzungumza? Kitu gani ambacho kimekuvutia? Nitapitia maoni, nitakuwa nafanya hivyo siku hizi by the way, kwa kuona tu reaction ya watu wachache wa mwanzo kwenye hii video. Haya, anaitwa Swahili Media anaomba like, sawa. Huyu anaitwa Dogo Chali ameandika Killy, you have killed it, much love from 254. Chuga Comedy amerudi tena hapa. Huyu nimemsoma kwenye moja ya post nafikiri. Ameandika unaimba kama Ibra brother, ila ngoma nzuri sana. Anyway, mtazamo wake. DJ Blessed ameandika Team Killy, this is big. Huyu mwingine anaitwa Abdi ameandika maroboti ya Konde Gang, likes zenu zifike hapa. Unajua ule utani wa masuala ya kununua views. Jomba Lao ameandika nimependa ulivyotumia kionjo cha background ya Roho Master. Sawa. Alikiba amesema una kipaji sikupingi, maana mfalme kasema. Huyu anaitwa Malegesi Makunja. Mr. Bega ameandika shukrani zangu ziende kwa Harmonize, maana bila yeye tusingesikiliza hizi burudani. Mimi na Konde Gang mpaka mwisho. So hizo ni baadhi ya comments za watu ambao wameweka baada ya kutazama video hii mpya ya Killy inayoitwa Mwisho. Umeitazama, nitapenda uniambie hapo kwenye sehemu ya comments. Kama hujaitazama, chukua time yako pia katazame mziki huu wa Killy, alafu pengine utakuwa na mengi ya kusema na kurudi hapa. Ukimaliza hapo, subscribe kwa taarifa nyingine, habari mpya kila wakati. Nitapenda pia uniambie unapenda nini. Nimekujibu mwanzoni kabisa kwamba ukiniuliza mimi napenda nini kuhusu mziki kwa sasa hapa Tanzania, napenda namna ambavyo wasanii wanaachia ngoma back to back. Wewe unapenda nini? Nitapenda pia ushare na mimi hapo kwenye sehemu ya comments.